Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Leo mechi ya nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho dhidi ya Marumo Gallants. Nyinyi kama wananchi mmejiandaje kuweza kuhakikisha kwamba mnaibuka na ushindi kwenye uwanja huu wa nyumbani?
Yaani kikubwa zaidi, jambo la kwanza, matokeo ya nyumbani. Yaani matokeo ya nyumbani si ndio inabidi yatubebe. Na imani Profesa Nabi kwa gemu ya leo na yule kocha wetu sisi tunavyomjua Profesa, ni hawezi kukubali ile apoteze na hata sare hata siku moja hawezi akatoa hii game. Umeona, kwa sababu hebu angalia alichokifanya kule. Kampiga ile bao 2-0. Umeona full game iko nyumbani na hii game ndio ina advantage kubwa sana. Na maana isipompa matokeo game ya leo kwake itakuwa ngumu, japokuwa Yanga na ugenini na iko vizuri. Lakini leo sio nataka tupate matokeo ya nyumbani.
Kocha wa Marumo Gallants alishawahi kuifundisha Simba kwa maana Dylan Kerr. Unadhani kwamba yeye kuifundisha klabu ya Simba inaweza ikawaathiri au ikawa ngumu kiasi gani kwenu kuweza kupata matokeo kwenye mechi ya leo?
Kutoa siri haiwezi ikatoa siri ama inaweza ikatoa siri. Nasema haiwezi ikatoa siri kwa sababu ina maana wakati anaifundisha yule Simba kwa sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sawa, kwa sababu kwa wakati wa nyuma ndipo yule kocha alikuwa anaifundisha Simba, hebu iangalie Yanga alikuwa na wakati gani? Sawa, lakini na imani kwa sasa hivi kwa asilimia 90 hata yule mwenyewe kwanza anaiogopa klabu ya Yanga. Kuna mtu mmoja akamwambia kuna mtu wa kazi chafu yani Kibangala anajua jamaa anachafua kweli kweli. Kwa hiyo leo tuna imani na matokeo.
Sawa, ukiangalia msimamo wa Marumo Gallants kwenye ligi yao, wapo kwenye nafasi mbaya ya kushuka daraja, lakini Yanga mnakaribia kutoa taji la ligi kuu ya NBC. Labda hii unadhani inaweza ikawa nyepesi au ikawa ngumu kwenu kukutana na mpinzani wa aina hii?
Kwanza tujue kitu kimoja kwamba Marumo sio mbaya. Sawa. Na matokeo ya ligi inakuja baada ya mzunguko wa ligi mzima kumalizika. Lakini hebu fikiria kwanza kwao yuko chini, lakini si huko tunamuona yule bado ni yuko vizuri. Sawa, na isitoshe tunamuona yupo kimataifa. Ina maana yule bado asumbui, ana game, ana technique na akili yake sasa hivi ana cha kupoteza yule, anataka achukue ubingwa huo. Kwa hiyo sisi wenyewe tunajua, hata sisi wenyewe tunalifahamu hilo, kwa hiyo inabidi tupambane kweli kweli. Na sisi bado kutuambia yule kwamba ni sijui yuko chini yuko wapi, hapana, tuweze kufikiria hiko kitu.
Wana mshambuliaji wao yule ana mabao matano sawa na Fiston Mayele, na wanasema kwamba atakayefunga kwenye mechi hizi mbili zilizosalia kwa maana ya nusu fainali mbili pamoja na fainali huenda akawa ndo mfungaji bora. Wewe kwa upande wako hii bato ya Mayele na yule Ranga Chivaviro unaionaje?
Bato nafasi ya mshambuliaji kwanza lazima apate goli, sawa, ili ionekane wewe mshambuliaji, na mshambuliaji lazima apate goli kama nilivyokuambia. Kwa hiyo hii bato ni kweli bato, lakini Mayele yule ni predator. Akosi kuliona lango yule. Kwa yule hana chochote yule. Nyuma kuna watu kule. Aweza akapata nafasi ya kufunga.
Ungekuwa labda Profesa Nabi leo ungeambiwa upange kikosi chako kuelekea mechi ya leo ungeanzaje?
Juma Shabani mlangoni namweka Diala, kushoto namweka Lomalisa, kati Mwamnyeto pamoja na Jobu. Namba 6 pale namweka Khalid Aucho, namba 7 Morocco, namba 8 namweka Mudathir Yahya basi. Namba 9 Mayele, 10 Aziz Ki, 11 kule namweka Musonda.
Kwa maana hiyo Bangala na nje.
Yeah. Ni moja ya kikosi kwa sababu Bangala sio kumweka nje ndo kama ni mbovu, hapana, yuko vizuri. Lakini moja ya silaha.
Bernard Morrison kulikuwa kuna lile sakata lake kwamba haruhusiwi kuingia nchini Afrika Kusini. Unadhani kwamba leo hii inaweza ikawa ni mechi yake ya kuonyesha uwezo wake ili hata kama asipopata nafasi ya kuingia kule nchini Afrika Kusini?
Kwa sababu ukishaona mtu mvaa jezi ya Yanga unajua una nini cha kukitetea. Kwa hiyo Super Ben ni moja ya mchezaji bora na anajua sana yule mpira. Na na imani kwa moja ya kikosi naye atakuwepo Super Ben.
Ni kitu gani hasa ambacho umejiandaa nacho hasa kwenye mechi ya leo?
Ni ushindi. Ni ushindi mnono. Ni mnono kweli kweli. Hatuwezi tukapoteza.
Mabao mangapi?
Mabao tunayapata hapa ni matatu. Matatu. Hayazidi hapo.
Ikiwa matokeo yatakuwa tofauti na matarajio ya wengi, watu wengi sana huwa wanakimbilia kusema kwamba kocha hafai, sijui namna gani vipi, lakini wewe kama shabiki wa klabu ya Yanga, matokeo yasipokuwa upande ule ambao unatarajia wewe, kwa maana timu yako ya Yanga ikipoteza mchezo wa leo, matokeo utakapokeaje?
Yaani matokeo kwanza, mpira inabidi tujue na matokeo matatu: kushinda, kufungwa na sare. Yaani sisi gemu ya leo swala la kupoteza kwetu itakuwa ni ngumu, lakini tunahitaji gemu ya leo, yaani mitupali ya gemu ngumu, labda hata sare, lakini sisi leo hatuna sababu ya kuitafuta sare, tuna sababu ya kutafuta ushindi. Mabao matatu, tunaangalia ugenini tunaenda kuchezaje.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya.